Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa DuniaLeo Online Media, leo tarehe 6 Desemba 2024, DuniaLeo tumefika katika museums, sehemu za makumbusho za Dr. Livingstone Memorial, lakini ni baada ya kuwa tumealikwa na viongozi wa kampuni ya Karibu Tanzania Limited, kusudi lao ikiwa ni kutangaza utalii uliopo mkoani Kigoma.
Katika mipango yetu kama Karibu Tanzania Limited tunafahamu na tunaelewa kwamba utalii upo katika nyanja mbalimbali, imezoeleka na imeendelea kuzoeleka. Inatambulika kwamba utalii ni kwenda kutembelea hifadhi za wanyama, lakini kuna utalii wa aina mbalimbali. Kuna utalii wa kwenda kutalii sehemu for leisure and pleasure, ndio hiyo mnaenda kutembelea wanyama na vitu kama hivyo. Ila kuna utalii wa kwenda kutembelea sehemu kwa ajili ya kuelimika kielimu zaidi, na kuna utalii wa huo wa kuelimika, muda mwingine ndio huwa tunaangalia na fursa zinazopatikana sehemu husika. That's why people are moving from all the way to Tanzania kuja kuona pia na fursa gani zinazoweza kupatikana. Lakini kuna utalii watu wanakuja huku wanaenda sehemu kwa ajili ya matibabu, they need to get cure and treatment. Sasa katika vitu vyote hivyo, sisi kama Karibu Tanzania hatuishii tu kuwapeleka watu kwenye hifadhi kuona either chimps, kuona lion and all those big fives. Sisi tunawapeleka to cut across all spheres. Kwa mfano hapa Kigoma Ujiji kuna traditional dance iko hapa, ambapo watalii wakija wanaweza wakafika pale wakaonana nao wakaona kwamba ngoma zetu za asili, tamaduni zetu wa Tanzania na vitu vingine vizuri vya namna hiyo. Lakini pia tunaweza tukatembelea maeneo mengine muhimu ya kihistoria ambayo yanapatikana hapa mkoa wa Kigoma. Na zaidi ya yote tunaitangaza na tunaendelea kuitangaza Kigoma kwa fursa mbalimbali ambazo zinaendelea kupatikana Kigoma, kwamba yoyote ambaye yuko nje anataka kuwekeza ndani ya nchi ya Tanzania, especially mkoa wa Kigoma, to be in particular, Kigoma kuna fursa nyingi, lakini sio Kigoma tu, Tanzania kwa ujumla. Sasa sisi kama Karibu Tanzania kwa package rahisi kabisa ambazo ni very affordable kwa Watanzania, lakini na wale non citizens, tunatengeneza mazingira halisi na chanya ya sio tu kwenda kutembelea mbuga za wanyama kuona vilivyoko huko ama kufika kwenye museum kama hapa Dr. Livingstone Memorial na kuona yaliyoko hapa, bali pia tunatengeneza mazingira rahisi kwa mtalii kujifunza zaidi ya hiki na kuona fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo anaweza akawekeza ndani ya mikoa ambayo sisi tumempeleka kwenda kutalii au kuzuru katika maeneo haya.
Nimefika Dr. Livingstone, nimejifunza vitu vingi, ni pazuri pazuri mno. Jamani, hii sio ya kukosa kwa kweli. Safari ya Gombe jamani, mtusikose. Mimi leo mapema naenda ku booking. Karibuni sana, mtaenjoy zaidi hapa nilipoenjoy.
Matias ni mhifadhi wa makumbusho ya Dr. David Livingstone hapa Ujiji. Kwa hiyo makumbusho haya ya Dr. Livingstone yanapatikana kusini magharibi. Ni kusini magharibi na ni kilomita 1 tu, ni kilomita 7 kutoka Kigoma mjini station kufika maeneo haya ya makumbusho. Na makumbusho haya yanapatikana katika kata ya Kitongoni, kata ya Kitongoni, manispaa ya Kigoma Ujiji. Na kufika hapa huwa ni rahisi sana. Kuna usafiri ambapo unaweza ukatumia usafiri wa daladala za umma, unaweza ukatumia bajaji, unaweza ukatumia pikipiki, na pia unaweza ukatumia usafiri wako binafsi kufika maeneo haya. Kwa hiyo ukifika hapa, ukifika Ujiji BAKWATA, basi kuna barabara moja kwa moja ya mawe ambayo inashuka moja kwa moja kufika mpaka huku chini wanapaita Forodhani. Kwa hiyo ni karibu sana, sio mbali. Kwa hiyo ukifika katika makumbusho yetu utajionea vitu mbalimbali, utajionea vivutio vingi sana. Moja kabisa utaona sehemu ambapo Dr. David Livingstone na Stanley walipokutana hapo chini ya mti wa mwembe. Utapata historia ya Dr. Livingstone, kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Lakini pia mbali na hilo utaona sehemu ambapo wazungu wa kwanza kabisa ambao walikuja hapa Ambao alikuwa ni Richard Francis Burton na John Speke ambao walifika hapa Ujiji nao kabla Dr. Livingstone, au ambapo wao walifika tarehe 14 Februari mwaka 1858. Utaona eneo hilo na pia utaona mwembe wa kihistoria ambapo Dr. David Livingstone na Stanley walipokutana, ambapo sasa Stanley alimsalimia Dr. Livingstone kwa kusema maneno yafuatayo ambayo ni maneno maarufu sana. Alisema kwamba "Dr. David Livingstone, I praise you." Na ilikuwa ni tarehe 10 Novemba mwaka 1871. Baada ya hapo utaingia ndani kuona jumba la makumbusho ambapo sasa humo ndani kuna vyumba viwili. Kuna chumba cha Ujiji na vile vile kuna chumba cha Kigoma. Kwa katika vyumba hivyo kuna historia mbalimbali. Chumba cha Ujiji utajionea historia mbalimbali ambazo zilitokea katika eneo hili la Ujiji ikiwemo biashara ya watumwa. Utaona miembe ya watumwa ambayo imepangika mstari kutoka hapa Ujiji kwenda Bagamoyo. Lakini pia utaona sanamu za wawili hao waliokutana. Utaona sanamu ya Dr. Livingstone na sanamu pia ya Henry Morton Stanley walivyokutana na vitu vingi mbalimbali. Lakini ukienda chumba cha Kigoma utaona tamaduni mbalimbali na kazi za mikono za wenyeji wa hapa Kigoma, jinsi walivyoweza kufua vyuma na pia na zana mbalimbali walizoweza kutumia ikiwemo zana za chuma, majembe, tezo na maeneo na zana zingine mbalimbali. Lakini pia utaona mikuki na pia bila kusahau historia ya chifu wa kike au tuseme malkia wa Kigoma ambaye alikuwa anaitwa Terezia Ntare.
Nikiripoti kutoka mkoani Kigoma, ni Mohamed Chahe wa Dunia.